Habari za leo, Dr. Mbashu hapa. Kwa hiyo kuna condition moja au ni tuseme tuite ugonjwa unaitwa Polycystic ovarian syndrome ambao nimekutana nao mara kadhaa. Na katika hii camp tuliofanya juzi ya bure kuna kesi tatu ambazo binafsi nimeziona. Mtu amekuja na dalili na complaint tofauti, lakini akajikuta kwamba ana hiyo condition. Kaona ni vyema tuizungumzie kidogo. Kwa hiyo hii Polycystic ovarian syndrome kwa kifupi PCOS huwa ni ugonjwa au ni tatizo la mfuko wa mayai kwa kina mama. Ule mfuko wa mayai unakuta yale mayai vile vifuko vyake vidogo vinakuwa vinajaa maji. Zinatengeneza vitu tunaviita cyst. Kwa hiyo inakuwa ni polycyst. Zinakuwa nyingi manake. Sasa inapokuja hizi polycystic ovary mtu akiwa nayo alafu akawa na complaints za labda maumivu ya tumbo chini, maana ya pelvis, akiwa naona siku zake haziji vizuri za hedhi, mzunguko wake unakuwa sio mzunguko wa kawaida. Anakuwa mwanamke anapata dalili za au ukuaji wa kiume. Mfano anaweza akawa na ndevu usoni au ana nywele kifuani, ambayo inatokana na kwamba katika ugonjwa huu levels za homoni ya kiume huwa zinakuwa ziko juu, androgens zinakuwa ziko juu, testosterone zinakuwa ziko juu. Kwa hiyo anajikuta kwamba anapata features ambazo ni za kiume. Lakini pia anaweza akawa ana uzito uliokithiri, anakuwa ananenepa unene. Kwa sababu hata hivyo tunafahamu watu wanne kati ya watano wenye polycystic ovarian syndrome, kwa maana wanawake wanne kati ya watano huwa wanakuwa na uzito wa juu. Kwa hiyo vinahusishwa sana hivyo viwili. Lakini pia baadaye mtu akiwa na polycystic ovarian syndrome kuna chance akapata kisukari cha aina ya pili, type 2 diabetes. Haya yote yanaendana na yapo katika mtiririko na pathophysiology, kwa maana mtiririko wa utengenezaji wake ni mmoja. Kwa hiyo dalili hizo pamoja na kuwa na zile wanazita chunusi nguruwe, yaani chunusi kubwa zinauma zile kabisa, wakati mwingine kama vile zitengeneza majipu na nini. Haya yote kwa pamoja na kuwa na ngozi kavu, ukavu wa macho, hizo zote ni dalili za hii condition inaitwa PCOS. Lakini mara nyingi wakija watu hospitalini, complain kubwa inakuwaga ni mimi si either ni mzunguko wake haujakaa vizuri, au unakuwaga ni mara nyingi ni mtu anatafuta mtoto alafu ameshindwa kupata. Kwa hiyo anakuwa na ugumba. Whether ni ugumba wa aina ya kwanza au aina ya pili, lakini anakuwa amepata hali ya ugumba, yani amekutana na mwenza kwa miezi 12 bila mafanikio ya kupata ujauzito. Kwa hiyo inatokea tu kwamba mara nyingi inatokea ni kama vile ni tunazitaga ni ugunduzi ambao haukutarajiwa. Mtu anaenda tu kufanyiwa ultrasound wakati mwingine akakuta kwamba mfuko wake wa mayai una hivyo vicyst, kwa maana hivyo vifuko vya mayai vingi, kwa hiyo polycystic ovarian syndrome. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba ni ugonjwa ambao upo na ni vyema sana tukatambua kwamba wakati mwingine hauwezi ukajua kwamba unao moja kwa moja, dalili zinakuwa ni nyingi na ni tofauti kwa kila mtu. Na kwa sababu mimi nimeliona kwenye camp, lakini pia kulikuwa na request ya mtu nilizungumzie hili, nimeona ni vyema.